Safi. Manyoni oye! Sanya wale wajasiriamali wako wanaofanya vizuri, inakuwa ni shamba darasa. Huyu anashona, huyu unakuwa na section nyingi, huyu ana welder, huyu sijui ana nini, katika eneo moja tu wote wanakuwepo hapa hapa, wenyewe kwa wenyewe wanapeana biashara, lakini watu wengine wakija ni rahisi kuwahudumia kwa pamoja. Wenzetu China wameendelea sana kwa kufanya hivyo vitu, yaani wanatengeneza, halmashauri inatafuta majengo makubwa. Unaona kama hapa pamesha bana na ufundi, asikwambie mtu, mimi ni fundi. Mimi babangu alikuwa anashona na mimi nashona, umeona? Ila muda tu ndio tunakosa wakati mwingine. Inahitaji space, umeona? Wanahitaji nafasi kubwa. Sasa unaweza kukuta kwa mitaji midogo midogo kukodi nini, lakini tayari vijana wameshaamka. Kama hawa tayari ni kiwanda. Kwa hiyo ukijenga jengo lako moja kubwa tu la ujasiriamali, kwa hapa Manyoni, huu ni mji mkubwa, tunaweza tukaanza na Manyoni pia. Tukatafuta eneo la wazi kubwa, tunaenda tunalishedi, tunatengeneza hizo section, unawaplace vijana pale, watakulipa na wenyewe watapata kitu. Mimi naamini tutakuwa tumewasaidia sana kuwatoa mitaani. Tutawasaidia. Kwa mfano kama hawa bado wenyewe tu hapa wanaweza wakaajiri vijana wengine. Hapa ndani akapatikana anashona, mwingine kazi yake ni kupiga pasi, mwingine ni kupaki kuweka kwenye mifuko, yani ndio ajira unaitengeneza. Mwingine anakuwa kwenye ile shop, mtu akija anachukua nguo za kwa unajikuta, lakini hapa wameshabanwa. Kaeneo haka ni kadogo, lakini mimi nawatakia kila laheri. Nikimaliza mwenge na mimi nitaleta nguo zangu mnishonee. Ila mimi ugonjwa wangu, yani ikizidi sana nguo yangu kwa fundi ikae siku hizi.
Sisi tutakufanyia masaa 24.
Umeelewa?